Naam, karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, niruhusu tufungue katika kifungu kingine hapa. Turejea katika kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kipenda tuseme Genesis chapter 15 verse 13 and verse 14. Naam, Mwanzo 15 mstari 13 na 14. Biblia inasema hivi: hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba wazawa wako watakaa kama wageni katika nchi isiyo yao, watakuwa watumwa na watateswa kwa muda wa miaka 400. Hata hivyo nitaliadhibu taifa watakalolitumikia, na hatimaye watatoka wakiwa na mali nyingi. Kwa hiyo basi kile ambacho Mungu anasema pale kwamba naam, napoangalia anamwambia Abraham vizuri kwamba wazawa wako, kizazi chako, kile ambacho kinawatokea ni kwamba watakuwa watumwa katika nchi fulani. Watakuwa watumwa, wataenda kule, watakuwa ugenini, watapitia ABCD. Alafu anaweza watapitia kwa muda fulani, kwa miaka fulani watapitia. Na nafikiria sijui kama ni jambo ambalo alikuwa anaambia Abraham ndio Abraham aombe, ama alikuwa anamueleza ndio ajue. Unajua kuna kile ambacho ni point of information na kile ambacho basi yafaa uchukue hatua kukihusu, kucancel. Anyway, tafakari tu, wacha tusiende kule. Ila tunapoangalia katika kisa hiki ama katika habari hii ama katika kifungu hiki, napata kutambua kwamba Abrahamu aliambiwa na saa hizo mapema tu, uzao wako haya ndio yatatokea kwao. Na si mara moja, si mara mbili. Kwa wingi tumeona Mungu akielezea kwa Biblia mambo yatakayotokea, na anaelezea akiambia watu. Na napoangalia pale inanikumbusha kwamba amesema kwamba hakutatokea neno lolote kabla yeye aambie manabii wake. Kwa hivyo ana tabia ya kusema kitu kabla kitokee. Na ndiposa basi asubuhi ya leo nahisi, mpendwa msikilizaji, kwamba kusema kwamba Mungu atusaidie, kwamba kwa wakati mmoja, wakati mambo yanapotaka kutokea, atupe ufunuo kabla yatokee. Kuna jambo fulani lilitokea wakati fulani. Of course, mara nyingi, nashukuru Mungu, mara nyingi wanafika mahali maybe kabla jambo litokee, mengine na kadhalika, nzuri, mbaya, wakati mwingine linalohitaji maombi na kadhalika. Unapata kwamba mara nyingi nafika mahali naota, naweza nikaota ama nikapata ufunuo kupitia kwa neno tu. Kwa hivyo mara nyingi, kwa hivyo imenifanyikia si mara moja. Napata kuna mtu anampangia njama na Mungu ananionyesha. Napata kujua, najua hapa mbele kuna vita hivi, na naomba, nashirikisha marafiki. Naam, lakini wakati mmoja kuna jambo lilinitokea na nikashindwa. Mungu kabisa, what happened? Sielewi, mbona sikujua jambo hili likitaka kutokea, likipangwa na wale walipanga ambao walitumika, lakini likatokea tu, ikanisumbua. Kwa nini Mungu? Yaani mbona sikujua? Ama nikagundua kumbe niliongeleshwa na sikusikia. Unaona kuna kitu ambacho na assume, umeweka mawazo yako ni hivi, nataka ikuwe hivyo, basi sikusikia. Ni kwa sababu niliongeleshwa, lakini mwenyewe nilikuwa na preconceived idea in my mind. Mungu atusaidie kwamba tusiwe na preconceived ideas, bali tumtegemee kikamilifu, tupate kusikia sauti yake. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, napoangalia pale, Mungu ana tabia ya kuongea, kutuongelesha. Mungu ana tabia ya kutuambia yepi anakuja kutokea. Lakini mara nyingi nini huzuia tukose kusikia sauti ya Mungu? Maana hata hali ambayo unapitia, Mungu alijua kitambo. God knows whatever you are going through. Mungu anajua, anaelewa hali ambayo unapitia, anajua ni lipi utakalolipitia. Maandiko yanasema kwamba Mungu anajua mwisho kabla ya mwanzo. He knows the end. Even he knew the end even before the beginning. Wacha nitumie past tense tupate kuelewa vizuri. Kwa hiyo basi anajua mwisho na alijua mwisho hata kabla ya mwanzo. Kwa hiyo basi lisikusumbue lolote, anajua. Swali ni nini huzuia tunakosa kusikia sauti ya Mungu? Nini huzuia tunakosa kupata maonyo ya Mungu? Nini huzuia nafika mahali tunakosa kujua njia za kiungu? Wakati mwingine ni kwa sababu ya akili zetu. Tunategemea akili zetu. Maandiko yanasema vizuri kwamba tusitegemee mawazo yetu wala akili zetu, tumtegemee Bwana. Mpendwa msikilizaji, kinachotuzuia ni akili zetu, masomo yetu, kujuana kwetu. Mpaka naomba tunafika mahali naambia Mungu, Mungu nibariki kupitia kwa mtu fulani, huyo mtu atakulenga. Ilifika mahali wakati ambapo Mordekai aliendea Esther, Esther akaambiwa ifanye hivi.
Uko hapa kwa wakati kama huu kutusaidia. Lakini akamwambia, lakini hata ukikataa kutusaidia, Mungu mwenyewe atatusaidia. Mungu mwenyewe. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo ni Mungu mwenyewe tu atatusaidia. Kuna wakati tulijifunza hilo, kama ulipitwa, ilikuwa last week I think, na iko pale kwenye YouTube. Mungu mwenyewe tu atatusaidia, atatusort out. God himself. Kwa hivyo si popote pale ulipompenda msikilizaji, sijui ni lipi, lakini mara nyingi ukiona umeingia katika taabu fulani, katika jambo fulani, yafaa ujifunze nalo. Kwa nini? Ni vema uangalie kule nyuma, kwa sababu kuna wakati labda Mungu alinena hukusikia. Umeingia kwa ndoa unachapwa, kuna wakati Mungu alinena hukusikia. Umeingia kwa, umeacha hii kazi, ukienda kwa hii nyingine unagundua kumbe ni kama nilifanya wrong move. Kuna wakati ulinenewa hukusikia. At times you are so busy. Busy. Jambo la kwanza ni ideas ambazo tunazo, masomo tunategemea akili zetu. Jambo lingine, we are so busy, we don't pray, we don't have time to read the word of God, we don't have time for God, we are so busy. Inazuia tusikie sauti ya Mungu na mengine mengi. Kwa ajili ya muda niruhusu nisiende kule, lakini kuna vitu Mungu atusaidie ili tukapate kusikia sauti yake. Na hata wakati mwingine unajua ng'ombe ama mifugo unaowachunga, yule ambaye ni mchungaji na mifugo wake, ng'ombe wanajua sauti ya mchungaji wao. Ukikaa sana kwako nyumbani unachunga mifugo fulani, ukitoa sauti ng'ombe wanajua hii sauti mwenyewe amekasirika. Ni ng'ombe tu, mifugo mpaka mbuzi wanajua, wachana kondoo tu mpaka mbuzi. Kwa hivyo basi unapofika mahali unakaa kwa fellowship na Mungu zaidi, unajua sauti ya Mungu. Lakini wengi wetu tunakosa kaa na fellowship na Mungu zaidi, tunakosa kujua sauti yake. Kwa hivyo hata shetani akiongea tunafuata, asema Bwana wa majeshi na anakuchezea, alafu unafuata. Kuna mmoja alikuwa kwa umri wa kutaka kuolewa, alafu akafika mahali jamaa akajaribu akaona hapana, na akafika mahali kwa sababu alikuwa anaishi kwa nyumba ya nyasi. Wakati mmoja akapanda huko juu kwa nyumba, akachukua tocha, ameweka makaa, akaiwasha, akamulika, asema Bwana wa majeshi, olewa na so and so. Akasikia, dada akasikia akasema, yeah, nimesikia. Kumbe si sauti ya Mungu, ni mtu amejipanga tu. Na alikuwa kanyumba kanyasi kule juu. Na kweli akaenda akamwambia, hey, Mungu amenionyesha hivi. Na jamaa anamwambia Mungu amenionyesha. Mwishowe wakaoana, lakini kilichotokea baada ya kuoana si kizuri. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, kuwa na ushirika zaidi na Mungu, utajua sauti ya Mungu. Mungu atusaidie tupate kusikia sauti yake. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, Ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.